Extend appreciation to everyone who has contributed to this program. We affirm our continued support for such initiatives and our commitment to seeing their impact extended. Thank you and God bless you.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Kile kipengele cha mwisho kimeweza kuhimiza kila mmoja wetu ambaye ana ari ya kutamani kusoma. Wengi wa hawa ni wachungaji, lakini pia we have church leaders here. Unaweza ukawa uko hapa, wewe ni kiongozi kanisani ama ni mshirika ambaye una ari ya kutamani kusoma neno la Mungu. Sasa tunakukaribisha. Shule hii iko sponsored. Sema sponsored. Hawa hawakulipa karo hawa. Hii neema ilipoangukia waliweza kuishika vizuri. Kwa sasa wanalipa 4,000 peke yake. Unalipa 1,000 registration, alafu 3,000 utakao unailipa every 4 months. Wanasoma 3 days per semester. Semester inasomwa 3 days na walimu wawili kwa siku 3. Na hiyo itachukua, unasoma siku 3, unaenda ukafanya shughuli zako. Baada ya miezi 4 mnaitwa tena, mnakuja msome. Na niwaelezee hiyo 3,800. Hiyo si fee. Hiyo 3,000 ni chakula yako. Maana wazungu kule Marekani wanataka watu wanafunzi wale vizuri. Kwa hivyo huko mtakula nyama, mtakula ni vyapati ama ni chapati? Mtakula mapochopocho. Kwa hiyo pesa yako. Tena utaondoka na student manual, kitabu cha yale yote walimu wamefunza. Unaenda na kitabu chako kuenda kusoma na kufunza na wengine zaidi. Kwa hivyo mimi hii shule imenisaidia kwa mambo mengi sana. Nimeweza kufahamu mambo mengi, mbali na kwamba nimesoma vyuo tofauti tofauti. I acknowledge the presence of my instructor of Rhema, baba, nyosha tu hivyo. Sina muda wa kupatia uongee, lakini natambua uwepo wako. Kwa hivyo kusoma ni muhimu sana. Usikubali kuwa mshirika hivi hivi, kuwa mshirika msomi. Develop that culture of study, na hiyo itakusaidia. Sasa mimi niruhusuni niweze kutambua wageni ambao wako katikati yetu, maaskofu wetu, mababa wa mji. Nitawapatia labda dakika moja moja tu because of time. Because of time wachungaji. Alafu pia tuna kijana wetu mheshimiwa, tutampatia naye muda ataongea na sisi. Nitawaeleza baada ya askofu kile kitu huyu baba amefanya, kiongozi wetu ambaye anawajibika. Karibuni watumishi wa Mungu, mchukue dakika yenu moja moja. Sorry. Oh, sorry. Okay. Haya, nashauriwa kwamba nimalizane na council. Tuna chairman wa chuo chetu cha kule Kisauni campus.
Anza na yako.
Nianze na yangu.
Council yako.
Ni ule unyenyekevu baba, kutaka kutanguliza wengine mbele.
Oh.
Lakini naambiwa nianze na mimi. Haya, mimi ni mwenyekiti wa Students Council na niko na members wa council wangu ambao walikuwa wanafanya kazi chini yangu.
Really?
Natambua waje, natamani waje hapa ili mkaweze kuwatambua. Tuko na anayetangulia ni treasurer wetu, atapata nafasi. Hawa watu wa Mungu wamefanya kazi
Council members, council members, council members, kujeni.
tirelessly kuweka mikakati na mipango vizuri na kuhakikisha kwamba chuo kinaendelea vizuri. Kwa sababu ya muda, si ni majina peke yake. Kuhubiri kanisani.
Tutahubiri kanisani. Our chairman and wetu wa East Africa, East and Central Africa, Bishop Munene, our instructors, Dr. Wandeto, our good